I see. Amazing grace that relieves me of fear. 'Tis grace that finds me relieved.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa nashare neno la Mungu pamoja na kushare shuhuda mbalimbali sana sana Bwana anavyonijania. Na leo tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya mafunzo gani ambayo nimejifunza nilipopita katika majaribu au mateso ya muda mrefu. Nilikuwa mgonjwa kwa miaka 15, nilikuwa kwenye dialysis miaka 10. Kama hujafahamu, dialysis huwa ni matibabu ya mtu ambaye figo zake hazifanyi kazi sawa sawa. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi cha mateso sana, lakini kama unavyojua neno la Mungu linatuambia mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humkomboa na yote. Katika kipindi hiko sio tu kwamba nilisafa magonjwa peke yake, palikuwa na magonjwa tena, ni sijui wakagunduaga na magonjwa mengine mangapi humo katikati na bado mambo mengine yanaendelea, maisha yanaendelea, mara nyingine unakosa kazi, mara nyingine yani there was a lot, lakini namshukuru Mungu amegeuza utesi wangu, na ndio maana niko hapa kuyasimulia matendo makuu ya Bwana, na ninaamini hata wewe unaweza kuwa una go through the same thing, kwa sababu neno la Mungu linatuambia watakatifu nao duniani wana go through the same thing. Hakuna jipya chini ya jua, hakuna chochote unacho go through, yuko mtu mwingine ana go through kupita wewe. Nilivyokuwa hospitali mwezi wa 11 palikuwa na utaenda, naomba uende ukaangalia ushuhuda mzima katika JNR Chat, ni channel yetu nyingine ambayo mimi na rafiki yangu tumeelezea vizuri hii safari ya kupata figo mpya. Sasa wakati niko hospitali, kuna wakati nilikuwa kama nataka kulalamika au kukwazika au kuwa down a little bit. Yani sikudanganyi, Mungu alikuwa analeta watu ambao walikuwa na situation mbaya kuliko mimi. Alikuja kabinti ka miaka 19, amefanyiwa transplant mwaka jana, yani mwaka 2023, sorry, huu ni mwaka 2025, amefanyiwa 2023 Oktoba. Kuanzia hapo labda alirudi nyumbani akakaa mpaka February 2024. Kutoka hiyo 2024 February mpaka Disemba, maana nilikaa hospitali mpaka Disemba, miezi 10 amelazwa hospitali, miezi 3 alikuwa ICU. Kutoka hapo kaenda special ward. Alafu hiyo siku ambayo mimi ndo nilikuwa naondoka ndo akaletwa kwangu, yani kwenye ward moja na mimi, ndo nikawa namuuliza. Kabinti kadogo kameteseka, akatembei tena, kako kwenye wheelchair, hakawezi kusimama, kakisimama miguu inakuwa ya blue, kwa hiyo ana fimbo ya kusimamia. Mama yake mzazi hamjui babake, mama yake mzazi yupo kwenye, ana cancer, ovarian cancer ambayo imekwisha sambaa, yuko yani wanaitaga nini, yuko dakika za mwisho, na yeye amelazwa pale pale hospitali, na alikuwa anakuja pale wodini. Hiyo siku mtoto wake alivamia hapo wodini, na huyo mama akaja kashika huku mabegi ya nini, mabegi ya nini, yani unamwangalia ha, nikasema ehe, wale wanaolalamika sasa. Wewe fikiria una miaka 19, umezaliwa peke yako, mama ndio huyo ana terminal cancer, na wewe ndio huyo figo ilikuwa inaitwa reject, ime reject. Kwa hiyo yuko katika final stage ya hiyo figo ambayo amekuwa transplanted 2023, yuko kwenye final stage ya kufanya kazi. Kwa hiyo atarudi kwenye dialysis ambako aliondoka tu mwaka uliopita mwingine. I was like, God, I am sorry for complaining. Mara nyingine tunatakiwa tuende mbele za Mungu kwa unyenyekevu na kumwambia Mungu, sitalalamika tena, nifundishe kunyamaza. Basi leo tunaenda kuangalia somo jipya ambalo hili somo sio jipya, yani ni katika hiyo series. Hili somo linasema Mungu Husema nasi. Na hii tunaenda kumwangalia tena Ayubu, ambaye tunajua Ayubu alipita katika majaribu ambayo mimi na wewe sijui kama tungeweza kushinda haya majaribu aliyopitia Ayubu. Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 17 inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Naomba tuangalie hapo, mtu hajali. Ina maana Mungu huwa ananena na sisi. Yaweze mara nyingi kabla hujaingia kwenye majaribu, Mungu ananena na wewe kwenye ndoto, kwenye prophecy, kwenye neno lake. Yaani Mungu kuna namna, kila mtu ana namna yake ya kuongea na Mungu. Mimi binafsi kabla sijaingia kwenye majaribu ambayo niliingia katika ugonjwa, nilipata ndoto ambayo niliota nikaambiwa nitakufa. Na ile ilikuwa sio sauti ya Mungu, ile ilikuwa ni sauti ya kuzimu. Lakini kwa sababu nilikuwa sijaokoka na nilikuwa sijamtafuta Mungu, simjui Mungu, sikuomba. Na ndipo pakapelekea mimi kuingia katika majaribu ambayo nimekuja kutoka miaka 15 baadaye. Hebu fikiria kama ningeutafuta uso wa Mungu, kwa sababu mimi naamini Mungu anapokupa ndoto anakupa kwa sababu anakupa nafasi ya kukistopisha hicho kitu ulichokiona kisitokee, au mara nyingine kukiairisha kisitokee. Sio ndoto tu, hata Mungu anaposema na mtu. Unakumbuka Mfalme Hezekia aliambiwa atakufa kwa kupitia Isaya. Hivi ilikuwa ni Isaya, ilikuwa Isaya. Akaomba, akatubu, akaambiwa ataongezewa miaka 15. Kwa hiyo kifo chake kiliahirishwa kwa miaka 15. Ingawaje kilikuja kutokea, lakini alipata miaka 15 ya kuishi na kutengeneza njia zake. Sasa mstari wa 15 unasema, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani, ndipo hufunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake. Kwa hiyo Mungu anataka kukuondoa wewe katika yale makusudi ambayo yamekusudiwa kwa ajili yako na kumfichia mtu kiburi. Lakini neno la Mungu linatuambia nini? Hatujali. Umeona? Na ndio maana Ayubu huyo huyo katika sura ya 6 mstari wa 8 anasema, lakini mimi ningemtafuta Mungu, ningemwekea Mungu dawa yangu. Ukisoma kwa Kiingereza inasema kwamba let me see. Inasema ya kwamba mara moja Kiingereza imeongea vizuri kwenye Ayubu 5 mstari wa 8. Nimependa ya Kiingereza kuliko ya Kiswahili. Inasema hivi, kwa sababu hiyo dawa nilikuwa sijui maana yake. Imesema, I would seek unto God, and unto God would I commit my cause. Kwa kwamba ningemtafuta Mungu alafu nikamkabidhi hilo tatizo, chochote ambacho Mungu amekuonyesha kwenye ndoto. Hii ina maana gani? Ina maana tunapoota ndoto, iwe nzuri iwe mbaya, tunatakiwa tutafute uso wa Mungu, tumuombe Mungu. Kama ni kitu kibaya tukifute, tukikatae, tukifunge, maana tumepewa mamlaka ya kukifunga kitu. Tunapokifunga duniani kinafungwa mbinguni. Umeona? Kama ni kitu kizuri tukipokee na tumuombe Mungu fulfillment ya hicho kitu. Sasa mimi laiti ningeomba wakati huo, labda nisingekuwa kwenye position ambayo nimeipitia. Sasa Mungu mara nyingi anatumia ndoto kama huyo Ayubu alivyosema, ndoto au maono kuambia wanadamu. Najua wapo watu wanasemaga mimi sioti. Huo ni uongo wa shetani. Shetani anakuibia. Si unajua shetani ni mwizi, anakuibia. Unatakiwa uanze kuomba kwamba Mungu nisaidie nikiota, kwa sababu unaota, sema unasahau. Nizikumbuke ndoto zangu. Unaposema na mimi, ongea katika lugha rahisi ninayoielewa, na Mungu atafanya. Mungu ni mwaminifu. Amesema ombeni mtapata, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kwa hiyo lazima ulijue neno la Mungu na kudai haki yako. Farao katika Mwanzo 41 aliota ndoto ya ng'ombe. Tunajua kulikuwa na ng'ombe wazuri na wabaya, alafu wabaya wakawa nani wazuri. Neno la Mungu linatuambia katika mstari wa 8, hata asubuhi roho yake ikafadhaika. Kwa hiyo unapoamka asubuhi, jiangalie, how do you feel baada ya kuikumbuka ndoto yako. Kwanza mimi huwa na tabia nikiamka, hata kama nimeamka usiku, nimeamka kwa sababu yoyote ile, napoamka nakaa kwanza, naanza kufikiri nimeota nini. Kama sikumbuki, namwambia Mungu, naomba unikumbushe.
Huwezi ukaamini, baada ya muda ile ndoto inarudi, labda ipasiwe na kusudi la Mungu kwenye hiyo ndoto au nini, lakini mara nyingi nakumbuka baada ya kumwomba. Sasa ukiwa na hiyo tabia ya kufanya hivyo, Mungu anakuwa anakukumbusha. Lakini ukiwa ndo kama hivyo Ayubu alivyosema, watu wanadharau, ukidharau Mungu yani zinakuwa zinapotea tu, zinakuja zinapotea, mambo yanakupata hujui yamekupataje. Kwa hiyo neno Mungu linatuambia huyu alifadhaika asubuhi, akapeleka watu, akaita waganga wote wa Misri na watu wenye hekima, na tunajua hao watu wote hawakuweza kutafsiri. Aliyekuja kutafsiri alikuwa Yusufu. Kwa hapa tunaona kwamba nguvu na uweza upo kwa Mungu. Tusihangaike na waganga, tuende kwa Mungu, turudi kwa Mungu ambaye amekupa hiyo ndoto. Muulize Mungu, na mara nyingi anza na wewe kwanza, muulize Mungu. Unajua, ukimuuliza Mungu kwanza, Mungu anaweka kitu moyoni mwako. Hata ukampata mtu mwingine akakuelezea, inakuwa kama confirmation. Na yule mtu kama haongei cha ukweli, unajua hiki sio cha ukweli. Mtu mwingine ambaye tunamuona naye aliota ndoto alikuwa mfalme Nebukadneza. Katika Danieli 2 inasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Kwa kufadhaika ni idadi kubwa kwamba hicho kitu kinatokea. Mimi nakumbuka nilivyoota hiyo ndoto nilifadhaika, yani niliamka nilitetemeka, nilitoka jasho. Na unajua tunaishi katika nchi ya baridi, lakini nilitoka jasho. Nilikuwa namhadithia kila mtu, kitu ambacho ni kosa kubwa sana kumhadithia ndoto zako kila mtu, kwa sababu wapo ambao ni watakupoteza. Shetani atawatumia wakupotezee maana ya hiyo ndoto. Tunajua mtu mwingine ambaye aliota ndoto ni Yusufu, babake Yesu. Yeye alipewa ndoto akaambiwa aondoke na mtoto ampeleke Misri, na akaondoka asubuhi. Katika hizi ndoto zote tatu tunachojifunza kwamba ukiota ndoto panatakiwa ufanye kitu, huiachi hivyo hivyo. Angalia Nebukadneza alitafuta watu wa kumtafsiria. Angalia Farao alitafuta tafsiri, na hata sio tu walitafuta tafsiri, walitafuta kitu gani wanatakiwa kufanya. Ndio maana Nebukadneza akamwajiri Yusufu aweze kuyafanya yale ambayo yanatakiwa kuyafanya ili ile ndoto isije kwake kuwa na hasara. Umeona? Yusufu akaondoka asubuhi, lakini ndoto ya Yusufu ilikuwa na utofauti kidogo, kwa sababu yeye ilikuwa kama ni instruction. Kwa hiyo saa nyingine Mungu anatuinstruct tu, huhitaji hata kutafsiri, huhitaji hata kukaa na kumuuliza mtu, ni instruction, straightforward instruction, fanya hivi. Nakumbuka hapa juzi niliota ndoto, nikaambiwa niombe na mtu fulani, nikadharau. The following day niliumwa. Niliumwa, baada ya kuumwa nikagundua haya, nilitakiwa niombe, na nilipewa na tarehe ya kuomba na huyo mtu. Yaani ilikuwa ni a straight instruction. Nikaacha. Basi huo usiku sikulala, asubuhi yake nimeshinda naumwa. Ndio nikaja nikakumbuka, nikamwomba Mungu msamaha, alafu nikampigia huyo mtu ambaye nilikuwa nimepewa instruction, tukaomba na akaniombea sana rehema na Mungu ameniponya. Kwa hiyo wapendwa, cha muhimu kukifahamu ni kwamba tusidharau ndoto zetu, na kama nilivyosema, ndoto nyingine zinakuja kabla ya majaribu, nyingine zinakuja wakati una majaribu, na mara nyingine zinakuwa ni ndoto tu za kucomfort. Unaweza kuwa umefika mahali umekata tamaa, Mungu anatumia ndoto, maono, kusema na wewe, kucomfort. Unaweza ukajiona uko sehemu nzuri, unafanya nini, unashangaa, unaamka, you feel better, kwa sababu huyo ndio Mungu wetu anatupenda kiasi hicho. Lakini kuna ndoto nyingine tena, ndo kama hiyo ya kwangu ilikuwa ni instruction. Mungu hataki niingie katika shida, ananiambia kabla, fanya hivi, na ndio maana tunaambiwa kutii ni bora kuliko dhabihu. Tutii tunapoyaona mambo hayo. Basi Mungu atusaidie sana tuwe watu wepesi na kuwa alert. Neno la Mungu kuna mahali inatuambia be sober and be alert. Unajua kuwa sober, sober ni kwamba usikubali matatizo yakakufanya kama mlevi, yani umelewa matatizo. Una sababu kubwa inayowafanya watu wengi washindwe kuota au kuona kwa sababu wamelewa matatizo. Kwa hiyo yeye akiwa na tatizo usiku hata kulala halali, anawaza matatizo, ana meditate kwenye matatizo, yani ni mlevi wa matatizo. Ni mimi nishaikutanaga na mtu kila saa, mimi na matatizo jamani, na matatizo, yani maongezi yake ni matatizo. Umeona? Hautakiwi hivyo, unatakiwa uwe soba. Ukiwa soba utaota.
Alafu kingine, be alert, yani uwe sharp. Ukiona kitu chochote unakuwa unajua this is not right. Mi nakumbuka kuna siku moja niliota ndoto kwamba nimepigwa risasi kwenye tumbo. Nilipoamka asubuhi nikaomba, nikakemea, nikakataa, na nilimwona mtu ambaye namjua, na huyo mtu namjua ni mchawi, ni mchawi kweli. Lakini ilipofika mchana nikawa naumwa sana, nikapelekwa hospitali, nikalazwa, nikapimwa vipimo vyote mpaka MRI. Mnajua MRI ilivyo expensive, yani hata huku ambapo tunapata matibabu bure, yani mpaka wakuandikie kufanya MRI. Ni kweli unaumwa na wenyewe wamefika mwisho, yani huwa inakuwaga ya mwisho, what can they do? Nikapewa kwenye MRI, hamna kitu kilichoonekana. Lakini naamini Mungu aliniponya kwa sababu ya maombi ambayo niliyaomba baada ya kuota hiyo ndoto. Kwa sababu sikufa na ile risasi ilikuwa imekusudia kuniua. Kwa hiyo asubuhi baada nikakaa hospitali 5 days. Siku ya sita nimerudi nyumbani, nikawa nimejiunga kwenye prayer za kanisani hizi za kwenye simu. Ndio mama mmoja kanisani akasema, naomba tumwombee Sister Rebecca. Wakaniombea, nilisikia kitu kinatoka hapa tumboni. That was it, the end of it. Nikakaa baada ya muda hospitali wananiandikia barua sijui nini appointment, nikaambia wala sitaki appointment mpaka leo. Na hii ilikuwa ni kama mwaka 2020 na huu ni 2020 na ngapi? Umeona? Kwa hiyo wapendwa, tuwe waangalifu, tuwe wasikivu. Mungu anaposema nasi tuwe alert. Mungu awabariki sana. Ngoja niishie hapo. Naomba kama bado hujasubscribe, subscribe, share, like and comment. Kama una comment yoyote weka hapo chini tujifunze. Mungu awabariki sana, tutaonana wakati mwingine.
I see amazing